Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Say ayeye.
Uchebe.
Say ayeye.
Uchebe ana mambo.
Ni wa moto.
Uchebe sasa hivi na kumpiga dongo Shilole kweli?
Mambo ni mazito, dunia inaenda inabadilika, dunia ina mambo yake. Kwa hiyo ni kawaida, ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya kitu, wanasema kwamba anaumia bado haja move on. Hajaridhika kabisa kwamba mimi nishagaachana na Shilole, bado anaumia. Kwa hiyo enda anakuwa na misi msosi, ana misi vitu vingi. Kwa hiyo anapitia wakati mgumu sana. Ndio maana anakuwa anarusha vijembe mdogo mdogo.
Wewe nani Uchebe siku hizi kajaza?
Ya chuma sana, sana sana sana.
Piga gym, anapiga gym mbona yani, Toka alipoachana na Shilole naona speed imeongezeka sana.
Chuma toka toka. Akaanza kwenda So nakumbuka kipindi kile alikuwa anamponda Romi kwamba ni mwembamba sana.
Kwamba raha sijui ya nini kuwa na kifua.
Raha ya mwanaume kuwa na kifua, yani mwanamke anakuwa anajigaragaza kwenye kifua nini, yani akishika hivi kifua kimejaa, ni kimebanana, sio unashika nyama imetepeta tepeta. Unajua mtu anayepiga chuma hivyo tumbo linakuwa ni gumu. Yani akishika hivi anakuwa ni gumu fulani hivi, alafu sio unashika tumbo hivi kama unashika utumbo unataka kumwagika chini. Kwa tumbo limetepeta. Piga chuma cha hatari, mkono umejaa yani hapo akienda kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Ni Uchebe.
Bwana Uchebe bwana akaweza kuposti picha hapo katika muonekano wake huo wa chuma, alafu akaja akaandika kwamba ndo hili sasa dongo kwa Shilole. Anasema cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye mziki bado sana. Say ayeye, alafu akacheka, akaweka spana gari katikati spana.
Ayeye.
Cha ajabu kazidi ubonge ila mziki bado.
Kwa kazidi ubonge ila kwenye mziki bado sana. Kwa Shilole wanaosema kwamba amenenepa nini, na huyu naye ameshaliona, ameona kwamba cha ajabu kazidi ubonge asili bila kwenye mziki bwana tu aache.
Kwa sasa Shilole
Mziki hauwezi.
Asikina Mungu Shilole bana, huo unene wake naona sasa hivi kama watu wanamdili sana unene huo.
Say ayeye. Lakini ni sehemu tu, kwa sababu yeye anasema kwamba ameridhika na maisha, anakula vizuri, ana pesa, ana kila kitu ambacho anachokitaka kukifanya, ana magari kama matano hivi, ana vitu vingi sana. Kwa hiyo sio mtu ambaye unaweza kumuona kama vile eti akonde na kitu gani cha kufanya akonde. Watoto wako shule, analipa ada na nini, ana nyumba yake. Yani ona kwa nini akonde, anakula vizuri eh?
Kwa maana yake yule mdada hana kitu cha kumkondesha,
Cha kumstress, cha kumfanya awe na stress, yani Stressisha tena.
cha kumstretisha.
Stress. Namna gani wewe ndugu yangu? Kiingereza kilipita kushoto, kumpa stress.
Cha kumpa stress, stretisha sasa.
Okay, cha kumstressisha. Yeye say.
Kwa maana yake lazima ajiachie.
Lazima mtoto aenjoy, anakula anachokitaka. Kwa hiyo anamwambia kwamba wewe sasa hivi haujui mziki, ila ubonge tu ndio umezidi.
Bwana, baada ya kusema hivyo, Riyama Ali hapa akaja akasema ayeye. Huyu hapa akaja akasema wenzako wanajaza mimbo huko gym unajaza body. Kina Jux ni wengi mno.
Kwa mwenzako anajaza mimba, wewe unajaza body.
Wewe uko gym
Uko gym unajaza body.
Wenzako wanajaza mimba, wewe uko gym unajaza body.
What I believe, no love, no money, no money, no love, eh? Kitambo sana hiyo ngoma ya Ibra.
No money, no love.
Unaanza kufikiria kichwani. Mwe.
Mchoyo akanitendetende.
Huyu ni Ibra, One Night Stand, Ibra.
Ngoma kali sana. Shout out sana kwenu wazee. Sasa huyu hapa anasema kwamba wenzako wako gym, kwamba wenzako wanajaza mimba huko gym unajaza body. Kina Jux ni wengi.
Okay. Ndiyo.
Mwingine anasema kwamba Uchebe ana mtoto kwani hujui? Kwa sababu kwamba tell him that is a stupid boy. Kwa sababu kwamba du umejua kumkomesha. Kwa sababu kwamba ndo wajipange tena upya wabebe vyuma. Kwa sababu kwamba ana mtoto wewe ama mjui nini? Kwa sababu kwamba ameanza kwa sababu kwamba yani tatizo sura tu, yani huna sura kaka. Anasema ina makunjo makunjo kama wowowo. Jamani. Jamani.
Say ya yeye.
Watu wanasema tu Uchebe kwa Uchebe. Alafu ni bana. Ila ngoja bana niache. Nilikuwa nataka kusema hivi, kumbe chuma kinawapendezea sana watu warefu eti.
Ukiwa mrefu yaani ukiwa mfupi upige chuma ila kawaida eti.
Yeah, at least unakaa. Lakini Uchebe kapendeza mbona? Amekaa poa.
Yaani si ndio nasema kwamba chuma inawapendezea hasa watu warefu?
Yeah, poa. Mtu mrefu inakaa poa sana kama Jux ukimuona hivi.
Kwa sababu mimi aga nafuatiliaga sana ama sipigagi chuma lakini aga nafuatilia sana kwamba ukiwa mrefu ukipiga chuma na kuaje, na ukiwa mfupi ukipiga chuma.
Unakuwaje? Yeah, kama kina Jux unaocheka na mshikaji amekaa poa sana ni kwa sababu ya urefu wake. Of course mtu ambaye ni mrefu kidogo akipiga chuma mwili unakaa poa sana kuliko mtu ambaye ukiwa ni short na mwili unakaribikia. Ila kuna gym pia, sema ni kwamba mtu anajisahau, kuna maelekezo ya kupiga gym, piga hivi piga hivi kulingana na body yako.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba umama mwingi sana fundi.
Okay.
Punguza umama fundi.
Michambo.
Umesema kwamba lakini mkono umepita mguu aisee. Hapo inakuwaje hapo?
Mkono wake umekuwa mkubwa sana.
Sasa hapo ndo aga inakuja kwa kesi yetu. Mkono kuwa mkubwa kuliko mguu. Na ukiangalia hapa kweli mkono ni mkubwa kuliko mguu.
Hapana, haiwezi kawa hivyo hata siku moja. Haiwezi kuwa hivyo. Sema tu labda tu mpiga picha alichukua kama alivyomchukua ndio ikaonekana. Sasa mguu tena utakuwa mdogo zaidi ya mkono.
Huyu hapa anasema kwamba ukiachwa achika kaka.
Kubali matokeo.
Kubali matokeo.
Kweli.
Sasa kwamba jitu lenyewe sasa linalosema achika du. Umeingia saa kwamba nimeipenda hiyo sio. Umeweza kwamba ushakuwa na jina, jibrandi mwenyewe, ongeza kasi, kuwa mbunifu.
Achana na vijembe.
Achana na vijembe.
Asiwe of course ana jina kubwa sana Uchebe. Naamini kabisa hata yeye gereji yake inafanya kazi kwa sababu ya jina lake kubwa zaidi. Yaani sasa hivi ana jina kwa watu wanasema twende kwa Uchebe. Auto spare. Ni hatari.
Huyu hapa sasa kwamba anasema acha maneno ya kike wewe. Sasa kwamba kumbe bado nampenda na kumfuatilia. Umeingia sasa kwamba ukiachwa chika kaka. Kwa sasa kwamba pasha kipolo kaka. Kwa sasa kwamba sema binadamu bwana, ukifanya vitu vingi unatakiwa ufikirie au baki kwa mshabiki tu.
Ukifanya vitu vingi.
Sasa binadamu ukifanya vitu ukifanya vitu vingine unatakiwa ufikirie sana au baki tu kuwa mshabiki.
Kuwa mshabiki. Sawa sawa.
Sasa kwamba Uchebe wangu mimi nakupenda tu. Kwa sababu kwamba hivi huwezi ishi bila kumponda mwanetu. Anasema wewe ndio fundi wa kwanza Mbeya.
Kwa sababu ni star. Unakuta pia ni fundi Mbeya, lakini ni fundi pia ambaye ni star kuliko mafundi wote. Mimi naweza nikasema hivyo, Uchebe anaweza kuwa na jina kubwa sana kuliko fundi yoyote hapa Tanzania.
Kweli?
Kuna mtu ambaye fundi tu wa magari.
Afu ya sasa hivi ameshakuwa fundi official kabisa wa Wasafi.
Magari ya pale nini, okay, ila sio masquerade, unaweza kutaka kaiunguza kabisa zile gari za Mjapan.
Watu walianzaga kumsema, oh, hivi eti babu huyo. Hiyo sikareti hiyo ikatengenezwa na Uchebe.
Kama Uchebe aweze kutengeneza gari hilo kwa sababu system yake unakuta haijui nini, lakini gari ni gari, mimi naamini. Kama gari, yani mimi naamini gari akikaa hata siku mbili anaielewa tunaanzia wapi tunaishia wapi Mondi.
Huyo mwingine sasa kwamba anamsema shishi jamani, kwa sababu kwamba utaweza kwamba utaua mzee, kwa sababu kwamba sawa pacha haipingwi hiyo, kwa sababu kwamba Uchebe na sura yake bwana, kwa sababu kwamba wenzako anajaza mimba huko gym anajaza body, ni Konde Voice, kwa sababu kwamba meneja naitaka kwamba meneja nahitaji kikao kesho chap. Mwingia sasa kwamba Uchebe kwenye ubora wake. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Kazini.